لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ni tarehe 18 ya mwezi huu mtukufu wa Dhulqaada mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 6 ya mwezi wa 5 mwaka huu wa 2026 Miladia. Yaqulu al-Allama Hafidh Ibn Ahmad al-Hakami rahimahullahu ta'ala fi kitabihi Ma'arij al-Qabul بشرح سلم الوصول إلى علم الأصول في التوحيد. قال تعالى: أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم. Aya hizi Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea mashiatuhu, kutaka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, al-irada al-kauniyya al-qadariyya. Zote hizi aya zinaonesha al-irada al-kauniyya al-qadariyya katika mambo yake haya Allah subhanahu wa ta'ala anayoyataka kwa viumbe vyake. Wa fi sahihi min hadithi al-ash'ariyyin qala ma ana ahmilukum walakinna Allah hamalakum, si mimi ninayewabeba nyinyi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayewabeba nyinyi. Wa fi hadithi al-musawwirin wa man adlamu mimman dhahaba yakhluqu ka khalqi falyakhluqu dharra au liyakhluqu habba au liyakhluqu sha'ira. Katika hadithi ya musawirin, wenye kupiga picha, wa man adlamu mimman dhahaba yakhluqu ka khalqi. Katika hadithi al-Qudsi Allah anasema, nani dhalim sana kuliko yule anayeumba kama kuumba kwangu. Wa man adlamu mimman dhahaba yakhluqu ka khalqi, nani dhalim sana kuliko yule anayeumba kama kuumba kwangu. Falyakhluqu dharra, basi na waumbe kitu kidogo tu, au liyakhluqu habba, au na waumbe punje moja, au liyakhluqu sha'ira, au na waumbe shaira kama wanaweza kuumba kama mimi. Hadithi hii imekuja ni waid kwa wale wenye kupiga picha na wenye kupigwa picha pia. Wafihi man sawwara suratan kullifa an yanfukha fihi ruha wa laysa binafikh, anayepiga picha atakalifishwa siku ya Kiyama kuvivia roho picha hiyo aliyoipiga. Man sawwara sura kullifa an yanfukha fiha ruha, anayepiga picha atakalifisha siku ya Kiyama picha hiyo aivivie roho, iwe ni kiumbe. Walaisa binafikh, na hawezi kuvivia roho. Wa ghairu dhalik min alahadithi thabita as-sahiha, na nyinginezo katika hadithi zenye kuthubutu zilizo sahihi zinazokataza kupiga picha. Kupiga picha viumbe, vitu ambavyo vina roho, Vitu ambavyo vina roho ni haramu kuvipiga picha. Ndio hadithi hizi nyingi zinazokataza mambo ya kupiga picha watu, wanyama, samaki, kila kitu ambacho kina roho ni haramu kukipiga picha. Mtu kama anataka kupiga picha, yeye hodari sana wa kupiga picha, apige picha majumba, apige picha magari, tena magari peke yake bila walio ndani ya gari. Lakini vitu ambavyo vina roho ni haramu kuvipiga picha, kwa hadithi hizi nyingi za Mtume sallam zinazokataza jambo hilo. Qala wa ghairu dhalik min al-ahadithi athabita as-sahiha falillahi al-khalqu wal-amru wa lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ni kwa Allah kuumba, hakuna kiumbe chochote kinachoweza kuumba. Kwa hiyo falillahi al-khalqu, ni kwa Allah kuumba, wal amru, na amri zote ni zake yeye, na ni kwake yeye ufalme, na ni zake yeye sifa njema, na yeye ni muweza wa kila kitu. Qala wal irada, ay munfaridun bil irada fala maradda li ahadin ma'ahu. Kutaka, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kupwekeka kwa kutaka, hakuna yoyote ambaye atarudisha kutaka kwa Allah, kwamba jambo amelitaka Allah halafu yoyote iwe analizuia jambo hilo. Fala maradda li ahadin ma'ahu wala iradata li ahadin illa ba'da iradatihi, hakuna kutaka kwa yoyote isipokuwa baada ya kutaka kwa Allah azza wa jalla wa mashiatihi. Wama tashaun illa an yashaa Allahu rabbul alamin. Kiumbe jambo lolote analotaka hawezi akalifanya isipokuwa baada ya kutaka Allah subhanahu wa ta'ala aweze kulifanya jambo hilo. Kama qala ta'ala, kalla innahu tadhkira faman shaa dhakara wama tashauna illa an yashaa Allah huwa ahlu taqwa wa ahlu almaghfira. Hamtataka isipokuwa akitaka Allah, yeye ndiye mstahiki wa taqwa, yeye ndiye mstahiki wa kusamehe waja wake. Wama tashaun illa an yashaa Allahu huwa ahlu taqwa wa ahlu almaghfira. Wa qala ta'ala, in huwa illa dhikrun lilalamin liman shaa minkum an yastaqim wama tashauna illa an yashaa Allahu rabbul alamin. Haikuwa Qur'ani isipokuwa ni maonyo kwa viumbe vyote. Liman shaa minkum an yastaqim, kwa anayetaka katika nyinyi kuwa mustaqim na multazimu wa taa, kuwa na iltizam ya taa, na hamtataka isipokuwa akitaka Allah, Mola wa viumbe vyote. Kwa hiyo mashiatul khalqi inafungamanishwa na mashiatul khaliq. Viumbe wakitaka jambo hawawezi wakalifanya isipokuwa akitaka Allah azza wa jalla. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anatuelekeza katika Suratul Kahf, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada illa an yasha Allah. Usiseme jambo mimi kesho nitalifanya, isipokuwa useme insha Allah. Huwezi kufanya isipokuwa akitaka Allah. Kwa usiseme jambo tu kesho nitafanya kadhaa au baada ya masaa mawili nitafanya kadhaa, useme insha Allah, sababu huwezi ukafanya mpaka Allah atake. Waqala ta'ala, inna hadhihi tadhkira faman shaa ittakhadha ila rabbih sabila wama tashauna illa an yashaa Allah inna Allaha kana aliman hakima yudkhilu man yashau fi rahmatihi wadh-dhalimina a'adda lahum adhaban alima. Hamtataka isipokuwa akitaka Allah. Allah ni mjuzi na mwenye hikma, anamuingiza anayemtaka katika pepo yake, na madhalim amewaandalia adhabu yenye kutiwa uchungu. Falil ibadi qudratun ala a'malihim Walahum mashia, watu wana uwezo wa amali zao, kufanya amali zao na vitendo vyao, na pia wanakutaka kwao. Walahum mashia, wallahu khaliquhum wa khaliqu qudratihim wa mashiatihim, Allah ndiye mwenye kuwaumba na ni mwenye kuumba uwezo wao na kutaka kwao. Wala qudrata lahum wala mashia illa biiqdari llahi azza wa jalla lahum idha shaa wa arada. Pamoja na kwamba watu wana uwezo wa kufanya vitendo vyao na wana kutaka kwao, lakini uwezo huo wao na kutaka huko hawawezi wakafanya mambo yao isipokuwa kwa kuwezeshwa na Allah azza wa jalla, akitaka yeye Allah. Qauluhu wa hakimun jalla bima aradahu, wa hakimun jalla bima aradahu, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuhukumu analolitaka. Fala muaqiba lihukmihi wala radda liiradatihi wala munaqidha liqadaihi wa qadarihi, hakuna mwenye kuzuia hukumu yake, hakuna mwenye kuweza kukataa kutaka kwake, wala hakuna mwenye kutengua hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala na kadari yake na uwezo wake. Qala ta'ala, wama kana Allahu liyu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ardi, hakuwa Allah ni lenye kumshinda lolote, jambo lolote katika mbingu wala katika ardhi. Bal huwa fa'alun lima yurid, bali yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kufanya analotaka, hakuna mwenye kuzuia analotaka Allah. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara, Mola wako anaumba anavyotaka na anakhitari analotaka. Ma kana lahumul khiyara, viumbe vyake hawana khiari katika mambo anayoyataka Allah na kuyakhitari. Badiu samawati wal ardi, yeye ndiye muumbaji wa mbingu na ardhi. Wa idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun, Allah akihukumu jambo hakuna vingine, ni analiambia kuwa, linakuwa jambo hilo. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Inna Allaha yahkumu ma yurid wa yaf'alu ma yasha wa yakhluqu ma yasha. Allah anahukumu anavyotaka, anafanya anavyotaka na anaumba anachotaka. La naqidha lima abrama wala muaridha lima hakam, hakuna mwenye kutengua alivyofanya Allah, wala hakuna mwenye kupinga alivyohukumu Allah. Wala yuqalu lima faala kadha wa halla kana kadha, haisemwi kwa nini Allah amefanya kadha na mbona ilikuwa kadha, haisemwi hivyo kwa Allah. Liannahu la yusalu amma yaf'al wa hum yusalun, Allah haulizwi anavyofanya, wao watu ndio wanaulizwa, yeye Allah haulizwi. Wa fi hadithi Abi Dharr inda at-Tirmidhi wa ghayrihi wa fi akhirih qala dhalika bi anni jawadun wahidun majidun af'alu ma uridu atai kalamun wa adhabi kalam innama amri li shay'in idha aradtu an aqula lahu kun fayakun. Dhalika bi anni jawadun wahidun, hayo ni kwa sababu mimi ni mwenye kutoa sana, ni mmoja, ni mtukufu, nafanya ninavyotaka. Atai kalamun, kutoa kwangu ni maneno nikisema tu. Wa adhabi kalamun, na adhabu yangu pia ni maneno. Innama amri li shay'in idha aradtu, hakika amri yangu ya jambo nikilitaka, an aqula lahu kun fayakun, ni kuliambia kuwa linakuwa jambo hilo. Qala al-Hafidh faman yasha waffaqahu bifadlihi wa man yasha adallahu bi'adlihi faminhum ash-shaqiyyu was-sa'idu wa dha muqarrabun wa dha taridu. Anayemtaka Allah humwafikisha kwa fadhila zake, na anayemtaka humpoteza Kwa uadilifu wake. Faminhum ash-shaqiyu was-sa'idu, kuna katika watu muovu, kuna katika watu mwema. Wadha muqarrabun wadha taridu, na huyo ni mwenye kuwekwa karibu na huyo mwingine ni mwenye kuwekwa mbali. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anafanya anavyotaka kwa hikma yake. Wama rabbuka bidhallamin lilabid. Qala Allahu azza wa jalla, man yasha illahu yudlilhu wa man yasha yaj'alhu ala siratin mustaqim. Anayemtaka Allah humpoteza na anayemtaka humjaalia katika njia iliyo sawa sawa. Waqala ta'ala, man yahdi Allahu fahuwa almuhtadi wa man yudlil faulaika humul khasirun. Anayeongozwa na Allah huyo ndiye mwenye kupata muongozo sahihi. Wa man yudlil, na anayempoteza wao hao ndio wenye kupata hasara. Waqala ta'ala, man yudlilillahu fala hadiya lah wa yadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Mtu ambaye Allah anampoteza hana wa kumuongoza na atawaacha hao katika upotevu wao wanahangaika. Waqala ta'ala, man yahdi Allahu fahuwa almuhtadi wa man yudlil falan tajida lahu awliyaa min dunihi. Waqala ta'ala, man yahdi Allahu fahuwa almuhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Waqala ta'ala, afaman zuyyina lahu su'u amalihi faraahu hasana fa inna Allaha yudhillu man yasha wa yahdi man yasha fala tadhhab nafsuka alayhim hasarat. Hivi wale ambao wamepambiwa amali zao mbaya wakaziona ni nzuri, afaman zuyyina lahu suu amali, hivi yule ambaye amepambiwa amali yake mbaya, ile amali mbaya, faraahu hasana, akaiona nzuri, hivi huyu yuko sawa? Fa inna Allaha yudhillu man yasha, Allah humpoteza anayemtaka, wa yahdi man yasha, na humuongoza anayemtaka. Fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat, nafsi yako isiingie huzuni kwa hao waliopotea. Waqala ta'ala, faman yuridi llahu an yahdiyah yashrah sadrahu lilislam waman yurid an yudillah yaj'al sadrahu dayiqan haraja kaannama yas'adu fi samaa. Allah akitaka kumwongoza mtu humkunjulia kifua chake kwenye Uislamu. Waman yurid an yudhillah, na Allah anayemtaka kumpoteza, yaj'al sadrahu dayiqan haraja, hujalia kifua chake ni dhiki, ni kizito, kaannama yas'adu fi sama, kama kwamba anajilazimisha na kujikalifisha kupanda mbinguni. Waqala ta'ala, qul inna Allaha yudhillu man yasha wa yahdi ilayhi man anab, waambie Allah anampoteza anayemtaka na anamuongoza yule mwenye kurejea kwake. Waqala ta'ala, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Allah, wewe huwezi ukamuongoza unayempenda, lakini Allah anamuongoza anayemtaka na yeye anawajua zaidi wenye kupata muongozo sahihi. Waqala ta'ala, laysa alayka hudahum walakinna Allaha yahdi man yasha, uongozi wao kuongoka kwao hakuko kwako, lakini Allah ndiye anayemuongoza anayemtaka. Waqala ta'ala, qul hal min shurakaikum man yahdi ila alhaqqi qul illahu yahdi lilhaqq afaman yahdi ila alhaqqi ahaqqu an yuttaba amman la yahdi illa an yuhda fama lakum kayfa tahkumun. Waqala ta'ala, qul inna huda Allahi huwa alhuda. Waqala ta'ala, qul innal huda huda Allah. Waqala ta'ala, wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi khutbatihi, man yahdi Allahu fala mudilla lahu Wa man yudlil fala hadiya lah. Wa qala sallallahu alayhi wasallam, Allahumma ati nafsi taqwaha zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Qawluhu faminhum ash-shaqiyyu wa minhum as-sa'idu wa dha muqarrabun wa dha taridu. Faminhum ay min ibadihi, katika waja wa Allah kuna shaqii, mtu ambaye ni muovu. Wa huwa man adallahu biadlihi, na muovu ni mtu ambaye Allah amempoteza kwa uadilifu wake Allah. Wa minhum as-sa'id, na kuna katika waja wake mwema. Wa huwa man waffaqahu wa hadahu bifadlihi, na huyu ni mtu ambaye Allah amemwafikisha na akamuongoza kwa fadhila zake. Fasaidu man saida biqada'i llah washaqiyu man shaqiya biqada'i llah, mtu mwema ni yule ambaye anafurahika kwa hukumu ya Allah, na shaqii muovu ni yule ambaye anakasirika na hukumu ya Allah. Falillahi alhamdu ala fadlihi wa adlihi, ni zake yeye Allah sifa njema kwa fadhila zake na uadilifu wake. Faminhum ash-shaqiyyu was-sa'idu wa dha muqarrabun wa dha taridu. Wa dha muqarrabun bitaqribi llahi iyyahu ilayhi wa huwa as-sa'id, na huu ni mwenye kuwekwa karibu na Allah, bitaqribi llahi iyyahu, kwa Allah kumweka karibu na yeye mtu huyo. Wa huwa saidu, na huyu ndiye mwema aliyewekwa karibu na Allah. Wa dha taridu, na huyu ni mwenye kuwekwa mbali, biibadi llahi iyyahu, kwa Allah kumweka mbali naye. Wa huwa shaqiyu albaid, na huyo ndio muovu aliye mbali. Fabiyadihi ta'ala alhidaya walidlalu walishqau walis'ad, ziko katika mkono wake Allah hidaya na kupoteza na uovu, kumfanya mtu ni muovu na kumfanya mtu ni mwema, yote hayo yako katika mikono ya Allah tabaraka wa taala. Fahidayatuhu alabda wa is'aduhu fadlun wa rahma, Allah kumuongoza kwake mtu na kumfanya kwake mwema mtu ni fadla, ni rehma. Wa idlaluhu wa ib'aduhu adlun minhu wa hikma, na Allah kumpoteza kwake mja na kumweka mbali na yeye ni uadilifu wake na ni hikma. Wa huwa a'lamu bimawaqi fadlihi wa adlihi, Allah subhanahu wa ta'ala anajua zaidi mahali pa fadhila zake na uadilifu wake. Wa huwa alhakimu alalim alladhi yadha'u alashya'a mawadhi'aha, yeye ni mwenye hikma na ni mjuzi Allah ambaye anaweka vitu mahali pake. Wa huwa a'lam biman huwa mahallu alhidaya fayahdihi, Allah subhanahu wa ta'ala anamjua zaidi mtu ambaye mahali pake ni hidaya, halafu anamuongoza. Wa man huwa mahallu lidlali fayudhilluhu, na Allah pia anamjua zaidi mtu ambaye ni mahali pa kupotezwa, anampoteza. Wa huwa ahkamul hakimin, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni ahkam, muamuzi hakimu zaidi, yeye ndiye muamuzi ambaye ana hikma zaidi. Wa huwa alimun bil muttaqin, na yeye ni mjuzi kwa wenye kumcha. Wa halimun bidhalimin, na ni mjuzi kwa madhalim. Wa alimun bil muhtadin, na ni mjuzi kwa wenye kupata hidaya. Wa huwa a'lamu bishakirin, na yeye ni mjuzi zaidi kwa wenye kumshukuru. Wa a'lamu bima fi suduri alalamin, na yeye Allah ni mjuzi zaidi kwa yaliyo katika vifua vya viumbe vyake. Wa huwa a'lamu haithu yaj'alu risalatah, yeye anajua zaidi mahali alipoweka ujumbe wake. Wa huwa a'lamu biman dhalla an sabili wa huwa a'lamu biman ihtada. Allah subhanahu wa ta'ala anamjua zaidi aliyepotea akawacha njia yake, na anamjua zaidi mwenye kupata hidaya. Walahu fi dhalika alhikmatu albaligha walhujjatu ad-damigha, na Allah subhanahu wa ta'ala katika hayo ana hikma kubwa na hoja nzito Katika hayo ya kuwaongoza baadhi ya watu na kuwapoteza wengine kwa uadilifu wake, Allah ana hikma kubwa katika hayo na hoja nzito. Walidha naqulu lihikmatin balighatin qadaha yastawjibu alhamda ala iqtidaha, kwa hikma kubwa amehukumu hayo, hikma ambayo inawajibisha himdi kumhimidi Allah ala iqtidaha, kwa muktadha wake na madhumuni yake. Yaqulu al-Hafidh ay inna jamia af'alihi min hidayatihi man yasha wa idlalihi man yasha wa is'adi man yasha wa ishqa'i man yasha wa ja'lihi a'immata al-huda yahduna ila al-haqqi biamrihi. Yote vitendo vyake vyote vya kumuongoza anayemtaka na kumpoteza anayemtaka na kumfanya mwema anayemtaka na kumfanya muovu anayemtaka na kuwajalia wengine ni viongozi wa huda wa mwongozo, yahduna ila alhaqi biamri, wanaongoza kwenye haki kwa amri yake, wa aimmata dhalala, na kuwajalia wengine ni viongozi wa upotevu, yahduna ila nar, wanaongoza watu kuwapeleka motoni. Kadhalik wa ilhamahu kulla nafsin fujuraha wa taqwaha, na kuifahamisha kwake kila nafsi uovu wake na takwa yake. Waja'alahu almu'mina mu'minan walkafira kafiran, na kumfanya mu'min ni muumini na kafiri kumfanya kafiri. Asiyan ma'a qudratihi tammati shamila, kumfanya kafiri huo ni asi pamoja na uwezo wake uliokamilika ulioenea. Wa annahu law shaa la ja'ala an-nasa ummatan wahida, na kwamba yeye Allah lau angetaka angewafanya watu wote ni umma mmoja. Walau shaa la jamaahum ala alhuda, na lau angetaka angewakusanya watu wote juu ya mwongozo mmoja wa haki. Walau shaa la amana man fil ardi kulluhum jamia, na lau Allah angetaka wangeamini watu wote walio duniani wote, kusingekuwa na kafiri lau angetaka hivyo. Walakin hadha alladhi fa'alahu bihim min qismatihim ila dhalin wa muhtadin wa shaqiyin wa sa'idin wa muqarrabin wa taridin wa ta'i'in wa 'asin wa mu'minin wa kafirin wa ghairi dhalik huwa muqtada hikmatihi wa mujibu rububiyatihi. Lakini haya aliyowafanyia watu kuwagawanya kwamba kuna aliyepotea na aliyepata mwongozo na kuna muovu na kuna mwema na kuna mwenye kuwekwa karibu naye Allah na kuna aliyekuwa mbali na kuna mwenye kumtii Allah na mwenye kumuasi na kuna mu'min na kuna kafir na mengineyo. Hayo ndiyo muktadha wa hikma yake, ndiyo madhumuni ya hikma yake, wa mujibu rububiyatihi, na yenye kuwajibisha uungu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hikmatuhu hikmatu haqqin, hikma yake ni hikma ya haki. Wa hiya sifatuhu alqaimatu bihi kasairi sifat, na hikma hiyo ni sifa iliyosimama naye kama sifa nyingine za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya mutadhamminun ismuhu alhakim, hikma yake ndiyo iliyokusanya jina lake la Hakim. Katika majina yake Allah subhanahu wa ta'ala mazuri ni al-Hakim. Wa hiya al-ghayatu al-mahbubatu lahu wa liajlihi khalaqa fasawwa wa qaddara fahada wa as'ada wa ashqa wa manaa wa atqa wa a'ta. Hikma yake hiyo ni haki, na hiyo ndiyo sifa yake hikma hiyo alqaima bihi, kama sifa zake nyingine. Na sifa hiyo ya hikma ndiyo iliyokusanya jina lake la Alhakim. Wa hiya alghayatu almahbubatu lahu, na hiyo ndiyo nihaya, mwisho anaopendwa kwake, na kwa ajili yake khalaqa fasawa, kwa ajili ya hikma hiyo ameumba akaweka sawa, Akakadiria, akaongoza, akawafanya watu wengine ni wema, wengine waovu, akazuia, akatoa. Wa khalaqa as-samawati wal arda wal akhirata wal ula, akaumba mbingu na ardhi na akhira na dunia. Fahuwa subhanahu alhakimu fi khalqihi wa takwinihi, alhakimu fi qadaihi wa qadarihi, alhakimu fi amrihi wa nahyihi wa jami'i shar'ihi. Allah subhanahu wa ta'ala ni hakim, mwenye hikma katika kuumba kwake na kufanya kwake, ni hakimu katika hukumu yake na makadirio yake, hakimu katika amri zake na makatazo yake, na katika sheria yake yote yeye ni hakimu. Fa inna asma'ahu wa sifatihi sifatu kamalin wa jalal, kwani majina yake na sifa zake ni sifa za ukamilifu, sifa za utukufu. Wa af'alahu kullaha adlun wa hikma, vitendo vyake vyote Allah subhanahu wa ta'ala ni uadilifu na ni hikma. Walfi'lu lighairi hukmihi abath, walfi'lu lighairi hukmihi abathun, walabathu min sifati naqsi. Wallahu ta'ala munazzahun bijamii asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi an jami'i naqais. Vitendo lighairi hukmihi, kwa isiyo kwa hukumu yake, kufanya jambo kwa isiyo kwa hukumu yake ni mchezo. Wal abathu min sifati naqsi, na mchezo ni katika sifa za upungufu. Na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kutakaswa kwa majina yake yote na sifa zake zote na vitendo vyake, ni mwenye kutakaswa na upungufu wote, mapungufu yote Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kutakaswa nayo. Fajami'u ma khalaqahu wa qadahu wa qaddarahu khairun wa hikma min jihati idafatihi ilayhi subhanahu wa ta'ala. Vitu vyote alivyoviumba na kuvihukumu na kuvikadiria ni kheri na ni hikma kwa upande wa kunasibishiwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala vitu hivyo. Wakadhalik jami'u ma shara'ahu wa amara bihi kulluhu hikmatun wa adlun, yote Allah subhanahu wa ta'ala aliyoweka na kuyaamrisha yote ni hikma na ni uadilifu. Wama kana min sharrin fi qada'ihi wa qadarihi famin jihati idafatihi ila fi'li al-'abdi li'annaha ma'siyah madhmumatun makruhatun lirabbi ghairu mahbuba. Yaliyotokea, yaliyokuwa katika shari katika hukumu yake na makadirio yake ni kwa upande wa kunasibishiwa kwenye vitendo vya mja, liannaha ma'siyatun madhmuma, sababu hivyo ni maasiya venye kukashifiwa, venye kuchukiwa na Allah, si venye kupendwa vitendo hivyo ambavyo ni vya shari vya kumwasi Allah. Wa amma min jihati idafatihi ila rabbi azza wa jalla fa khairun mahdhun wa lihikmatin baligha wa adlun tamun wa ghayatun mahmudatun la sharra fiha albatta. Ama kwa upande wa kunasibishiwa Allah azza wa jalla ni kheri hiyo safi, na kwa hikma kubwa na uadilifu uliokamili, na kwa ghayatun mahmuda, lengo lenye kusifiwa, hakuna shari ndani yake kabisa. Walihadha qala ta'ala fima khassahu anil jinn wa inna la nadri asharrun urida biman fil ard am arada bihim rabbuhum rashada. Sisi hatujui ni shari iliyokusudiwa kwa walio katika ardhi, am Mola wao amewatakia uongofu. Kwa hiyo shari hainasibishwi kwa Allah, shari inanasibishwa kwa viumbe. Wa inna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Khairi ndio inasibishwa kwa Allah, kama hapa am arada bihim rabbuhum rashada. Qala fabana alfi'la fi iradati sharri lilmaf'uli li'annahu la sharra fi haqqihi ta'ala. Ameijengea fi'l katika kutaka shari kwa maf'ul.
Maf'ul yani mabniu lilmajhul, asharrun urida ndio maf'ul. Fi'li hapa ni mabniu lilmajhul, lakini katika khairi am arada mabniu lilma'lum, am arada bihim rabbuhum rashada. Mwanielewa sio? Liannahu la sharra fi haqqihi ta'ala, kwa sababu hakuna shari katika upande wa haki yake Allah subhanahu wa ta'ala. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في دعاء الافتتاح في صلاة الليل: لبيك اللهم وسعديك والخير كله في يديك والشر ليس إليك. Hapa mahalu shahid, kheri yote iko katika mikono yako na shari siyo yako. Washarru laysa ilaik, shari hainasibishwi kwako. Fanafa an yudafa sharru ila Allah biwajhi min alwujuh. Mtume hapa amekanusha kutegemezewa shari kwa Allah kwa njia yoyote, wa in kana huwa khaliquhu, japokuwa Allah ndiye mwenye kuumba shari, lakini hainasibishi kwake. Liannahu laysa sharran min jihati idafatihi ilayhi azza wa jalla, sababu si shari katika upande wa kuinasibisha shari hiyo kwa Allah. Wa innama kana sharran min jihati idafatihi ila alabdi, imekuwa ni shari kwa upande wa kunasibishiwa shari hiyo kwa mja. Wadhalika lianna sharra laysa illa sayiati wa uqubatiha, hakuna shari isipokuwa kwa sababu ya madhambi na adhabu ya madhambi hayo. Wa mujibu sayiati sharru nafsi wa jahluha, yenye kuwajibisha maovu na madhambi ni shari, ni uovu wa nafsi na ujinga wa nafsi ya mtu. Walihadha qala an-nabiy sallam alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Tunataka hifadha kwa Allah kwa shari ya nafsi zetu na maovu ya amali zetu. وقال في صلى الله عليه وسلم في سيد الاستغفار الذي علمه أمته: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي لا يغفر الذنوب إلا أنت. Kwa hiyo shari hainasbishi Allah. Allah ni kheri ndio nasibishwa kwake, lakini shari hainasibishwi kwa Allah, pamoja na kwamba yeye ndiye aliyeumba vitu vyote, ameumba kheri, ameumba shari, lakini shari hainasibishwi kwake. Shari inanasibishwa kwa watu wenyewe na nafsi zao zenye kuamrisha maovu. Allah. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam. Sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.